Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, namshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa leo ni siku ya wanawake na mimi nimezaliwa siku ya leo ili niwazalishe wanawake. Nimebahatika leo ndo siku ya birthday yangu. Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu na taa njema, tuweze kuitumikia dini yake, tuweze kumtumikia mtume wake na tuweze kuutumikia umati wake. Haya ndiyo matamanio tulionayo. Ndugu zangu, waliozungumza mwanamke, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na aliopanga kuzungumza mwanamke, najua anakosa alifanya kalazimishwa. Mara hii maulidi lazima tuzungumzie sisi, naye kawa hana budi, lazima msikilize. Pole, ndivyo alivyo, amewekewa kikwazo nyumbani, wewe usizungumze mwanamke, mara hii uone ikabidi hana budi aipange hiyo mada. Ndivyo walivyo wanawake. Hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitueleza kwamba wewe mwanamume alika uwalishi utakao kualika wanaume wakuitikie, kama uwalishi hunu, mashallah, madha albasar. Wengine tumevaa darubini lakini haifiki kule mwisho. Mwenyezi Mungu awatakabali. Lakini hayaza alkhairia kwa muamala wako wewe na mwanamke, akasema khairukum khairukum li ahli. Huwezi kuwa bora wa ubora wa uhakika ikiwa hujui kuwa bora kwa ahli. Na mwanamke ameitwa ahli ni kwamba amekusanya mambo yalikuwa yawe kwa wengi, lakini yeye akayaweza, ndo akaitwa ahli. Waqala li ahlihim kuthu inni anastu ahli, yani ni kiumbe mmoja lakini amekusanya mambo ya kifamilia yote, huyu huyu mwanamke. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kama atutanabahisha, ewe mwanamume, usiangalie nje umepokewa, unapokelewa vipi, nje unasikilizwa vipi, nje unatambulikana vipi, lakini angalia nyumbani. Nyumbani. Je, ukiweko nje unapigiwa simu, mbona umechelewa? Au unapokwenda mapema unaulizwa, mbona leo umewahi? Ukijiona unaulizwa, mbona leo umewahi, nimekula kwako. Ukiona ukiaga safari, ambiwa mbona siku kidogo, mara hii mbona utakaa siku kidogo, nimekula kwako. Kuna watu wakitoka takbira zaidi zinaanza nyumbani, Allahu akbar, furaha inaanza. Na kuna watu wakiingia ndani ya nyumba, basi msiba unaingia. Hawa hawatambulikani katika dini kwamba ndio watu ambao wana kheri. Wanawake walipata bahati katika Uislamu kuletewa salamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ikiwa kuna kitu mtu afaa kukitamani haswa Muislamu ni kutamani kutaka kujua nafasi yako kwa Mola wako. Wallah, hakuna. Ipi nafasi yako wewe kwa Mola wako? Leo mtu akitajwa na kiongozi, Ukwambia hasa atampigia simu mwenye channel hawa walioko, bwana, hicho kipande nataka unikatie mimi unirushie nini, katajwa na fulani na alani. Lakini hebu sikilize hii hadithi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, atani Jibril, Jibril alinijia mimi akanambia Khadija yuaja na amebeba chombo, ndani kuna idamu, kitoweo au chakula. Akija nitolee salamu na mwambie Allah yuqri'uha salam. Unajua maana yake? Allah yuqri'uha salam, Mungu amsalimie. Mimi nimetuma, sina lingine kuja kumwambia Mungu asalimiwe na Mungu. Sikia, kwa nini asalimiwe na Mungu? Kwa sababu alikuwa ni burudani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni pumbazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sapota kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke akapata malipo hapa duniani ya kuletewa salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie, namwambie, mbashirie kwamba Mwenyezi Mungu asema amemjengea nyumba la sahaba fiha wala taab. Nana kama huyo Khadija ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliishi na yeye siku za kuishi na yeye. Alipoondoka Khadija, aliondoka Khadija kama Khadija, lakini alibakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajaondoka mpaka Nana Aisha akasema maneno yake maarufu, ma ghirtu li ahadin ma ghirtu li Khadija, sijawahi kumfanyia wivu mtu. Na wenyewe siwezi kusema wake za Mtume, lakini kwambia mwanamke alokamilika huwa hana wivu. Kwa nini? Kwa sababu ana hakika hakuna mzuri kumshinda yeye. Kujijua wewe ndio mzuri zaidi, hubaki babaiki, nani atanichukulia mimi ndio. Lakini kitabia zingine huja saa zote, huyu atajwa saa zote, atajwa Khadija saa zote, atajwa Khadija, mpaka akamwambia wewe mtaja mwanamke alikuwa amezeeka hivi vishakunjana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsikiliza, anampa nafasi aseme, mpaka alipomaliza na kumwelezea kwamba Mungu kakupa badali njema. Na hapa tujue ni tabia ya wanawake, kila mmoja anajiona yeye ni bora kushinda mwenzake. Mtume akasema, la wallah ma abdalani Allahu khairan minha. Akaanza kuyaeleza yale mambo ya mwanamke katika Uislamu walielewa mahamihinna, majukumu yao. Soma wewe katika tarehe, mwanamke wa kwanza ambaye kwamba kwa sababu yake kulipatikana kuwapa, yani dhihar, kwamba mimi kulala na wewe ni kama kulala kadhahari ummi, ni kama kulala na mamangu, ni kama kulala na sijui na nani yangu, kama kwa masala ya dhihari yaliyoelezewa. Lakini angalia huyu mwanamke kwa kuwa ni mkweli na ampenda mumewe na ajua kwamba kitendo alichofanya mume hakuna tena njia ya kukutana, ambao leo wengi tukiwa tunataka ukweli wanaishi, walikuwa kwenye ndoa lakini wanaishi nje ya ndoa. Leo kwa kesi tunazozipata unakuta mtu anakwambia basi Sheikh, tufanyeje na tumezaa watoto watano? Sasa kuzaa haimaanishi itakuhalalishia, au kutojua haimaanishi. Jamani, ni ujinga katika sharia. Umepewa nafasi kwa watu wawili, mtu ambaye kwamba nashaa bibadiyatin baidatin anil ulama, kaishi vijijini, hakuna redio, hakuna masomo, hajui lolote.
Hao watu wenye kutawadha mara mbili. Unajua kutawadha mara mbili? Siku moja jamaa alienda kijijini huko akakuta imamu anaswalisha kwenye sijida, akatoka na riaki, lakini ya sauti huu. Mwenyewe akaendelea na swala tu, jamaa tu aliswala, mama vipi bwana, si umevunja swala, umevunja udhu? Akasema lakini nilitawadha mara mbili, nilikuwa nao spare. Anaweka huku spare. Niwape siri ya kwa nini mimi nikae kwa mwisho. Sikuwa mimi ni mzungumzaji bora, lakini watu walikuwa anajua watu watakuwa wamechoka choka, hawa watawapa maneno ya kielimu makali. Mimi hakuna cha elimu hapa, ni kuchapana hivi, tunajuana mimi na Muislamu wenzangu. Sasa saa nyingine wallahi jamani, naona kuna watu wanapenda sauti, kuna watu wanapenda elimu. Kullu hizbin bima ladayhim, apenda sauti atakwenda kuzungumza sauti, apenda elimu atakuzungumza elimu. Aya, wa fi dhalika falyatanafasi. Kuna watu wanaishi jamanini, kapekua ndoa yako. Maanake kuna watu jambo kidogo tu, wewe si mke wangu, jambo kidogo, mimi kulala na wewe siwezi tena kulala na wewe kama kulala na mamangu. Kisha anajihesabu nilikuwa na hasira. Wewe ushamuona mtu kafurahi kama mume wake, leo nina furaha na kuacha. Haitokei. Talaka mahala pake kutangulia ugomvi. Pumbavu pumbavu mwenyewe, mjinga mjinga mwenyewe, chenzi chenzi mwenyewe, mwishowe atafika kwenye kutalikiana. Lakini hakuna talaka ya leo nafurahisha wakati na watu wenyewe hakuna anayeacha meno wazi. Mwanamke huyu kwa kuwa ana mapenzi ya mumewe, sema ya Rasulullah, huyu mume alinioa mimi bado msichana, spring chicken, ameishi na mimi, amenizalisha, tumbo limetawanyika tawanyika, kifua kumekuwa hakujulikani, yani mwili sasa umekuwa yani sagarwaga. Mimi nilikuwa yani ukiniona sasa imekuwa trakta, alafu leo aje anambie mimi kulala na wewe kama kulala na mamangu. Ya Rasulullah, tuna watoto hapa. Sasa sikiliza wanawake wanapoelewa mahamina, majukumu. Anagawanya majukumu mwanamke, asema hawa watoto nikikaa nao mimi yao watashikwa na njaa, siwezi. Nani atawalisha? Mimi siwezi kwenda kuja kuni, siwezi kwenda kufanya biashara, siwezi. Watoto nikibaki nao mimi peke yangu watashikwa na njaa, na nikimwachia yeye wao watapotea. Hili baba halina nafasi ya kukaa na watoto, ni mbio tu za ulimwengu, watafuta riziki. Hao watoto wataka kuangaliwa, wataka kuogeshwa, wataka kubadilishwa, wataka. Kila mmoja kampa nafasi yake. Hawa ndio wanawake walioelewa kwamba mimi mama ni rabbata baiti. Sasa wewe mama utoke, baba atoke, na watoto nao wametoka, na mkija hakuna nafasi ya kukutana. Mama ametoka, baba ametoka, watoto wamechoka, nyumba ya wachofu. Sasa hii ndio hali tunaoishi. Yaani watu wengi siku hizi wanafuga watoto, hawalei watoto. Unajua kufuga kama unavyofuga ng'ombe wa maziwa, kama unavyofuga samaki. Siku hizi pia samaki pia mpaka watu wanapenda kufuga mpaka samaki wanawafuga, kama kufuga kuku wa nyama. Yaani yeye ukimuuliza vipi na watoto wako, akwambia freezer ni maskrini, sijui mnaleta ration ya lakini watoto wewe unafanya watoto yani ni kuku. Maanake leo uko na jamaa yake anambia ukitaka uje kule ule kuku wa kienyeji, anambia hakuna tena kuku wa kienyeji. Maanake kuku wa kienyeji ni ule kuku anayekula vitu vya nje, Kuku wa kienyeji ni sura tu, hakika analishwa naye kama kuku wale mwingine, lakini kuku taira na yeye sasa. Uwenyeji ni kwamba wewe una uhuru. Hivi sasa utakwenda kuku wa kienyeji ana rangi vile ya kienyeji, lakini amewekwa kwenye tundu, analetewa vyakula humo ndani, makemikali humo ndani. Sasa unaambia kuku wa kienyeji, kudanganya. Sasa na watoto pia hakuna tena pia watoto wa kienyeji. Jamani, msicheke, hii ndio hakika, kwa sababu huyu mwanamke kama tulivyomsikia doktor, vita vikubwa hapa, wayuhlikal hartha wanasla, na akatuelezea uzuri Mungu akujaze kheri kwamba hartha hapa ni ile ilotajwa kule, nisaukum fatu harthakum. Baadhi yake leo mwanamke hatuko kwenye kuelezea hiyo hartha, fatu harthakum anna shitum ni vipi, lakini si mahala pake hapa, itakuja mahala pake insha Allah taala. Mahala pake wajulikana, kila mmoja ajua pake, na kiwa mtu mpaka sasa hajajua pake, huyo hana pake. Kwa kawaida hiyo. Hata hakuna mtu mwenye shamba anasema kuna mwamba hapa, nitapanda hapa shamba langu, maadamu ni langu, mtu mwachake haulizi. Ala, hakuna wewe na basi una akili pia. Sasa wanawake wajifahamu. Nimalizie ndugu zangu, matatizo tulionayo jamii yetu ni wanawake hawataki kujitambua jukumu lao katika Uislamu. Yaani wanawake wamekuwa yatbana kula nai, kila kinachopigwa kelele wanawake, jamani, lazima muwe hivi, twende. Wanawake wanatakiwa muwe hivi, twendeni wanawake. Mimi ningeomba picha ya wanawake si haipendezi, si lazima uniweke yangu, lakini haipendezi. Manake hata mimi mwenye kutoa sasa nitatoka kwenye timing kuangalia wanawake. Tunaona tumeambiaje? Qul lilmu'minina yaghuddu, na niwape faida. Kwa nini wanaume tukilia twaweka mikono kwenye macho na wanawake akilia weka mikono kwenye weka mali? Ninakupa kitu hakika, mwanamke alia, lakini na wanaume tukilia sasa tupige macho, kwa sababu madhambi mingi ya kiume hupitia macho na madhambi mingi ya kike hupitia kwenye. Hii ni hakika, la yakhtalifu biha. Nadira kupata mwanamume hulia ameshika mdomo, ila utaona limemilibili kwenye kike kike, lakini hakika Mungu amejalia. Kama Mungu amejalia mtu hawezi kulia na kuangalia juu, wewe unaona na wewe ukiona mtoto yualia, mwambie angalia, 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 atakata kilio. Mungu ataka ukilia ulie uiname, hataki ulie. Kwa hiyo hapa tumeelezewa wanawake, jamani, tafadhalini, ruwaidaka bilqawarira ya anjasha, taratibu na hizi chupa tuwapelekeni taratibu hawa wanawake, hasa kutakuja sasa huku kwenu kuna uchaguzi karibu, Mwenyezi Mungu akupitishe salama. Wale ambao kwamba ni kheri kwa ubinadamu na Uislamu, Mwenyezi Mungu awape, na wale ambao kwamba si kheri, Mungu awape lenye kheri kwa wao. Lakini wanawake, cha msingi ni kura yako kwa ule unayemuona huyu ni maslahi kwako au kwa jamii, si mwili wako. Wanawake kama hizi kura zimewahalalishia wengine, hata kwenye maulidi uona kama amehalalishiwa. Wewe kwa kwenye mtume ati kuna bogi la mtume, kwa mwanamke ukatia kiuno kwamba ile bogi la mtume. Mtume hataki bogi, mtume anataka heshima yako. Haya ndio muhimu tuelezane. Wanawake hutezeshwa mpaka kwenye maulidi tena, na wakachukuliwa na mavideo Yaliwahi kukatazwa haya mambo. Leo nimeona kuna viongozi hapa, shekhe wa mkoa, sijui kama unajua, hujui kwenye ile video ni mkoa gani ule ni mkoa gani, lakini ni huku kule kwetu alhamdulillah kidogo hayajafika kwenye wanawake kucheza hadharani katika shughuli ya maulidi, au wanaume kwenda kucheza kwa wanawake. Haya hayako. Kwa hiyo wanawake taratibuni, ikiwa kwenye maulidi hayafai, hakuna kwingine mwanamke atoke barabarani amevalia sampuli sampuli nini. Leo ni siku ya kuonesha mapenzi ya chama changu, onesha mapenzi lakini kwa heshima. Usisahau heshima yako, usisahau murua wako, usijisahau kama wewe ni mwanamke. Uislamu ulikuja ukakwambia jihifadhi. Uislamu ulikuja ukamwambia, ukakataza wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna. Hawa ni watwana, hawa ni vijakazi, hatufai kuwatoa, kuwalazimisha kuvunja heshima. Leo waungwana wenyewe wavunja heshima. Idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fiha ala ras. Ni makosa. Tushangilie utakachokishangilia, lakini angalie Mungu mwanzo, hii njia yafaa. Na sisi wenye kutaka kushangiliwa, kutaka kusapotiwa, tusiwalazimishe tukatoka nje mipaka. Wallahi jamani, kabla hujaenda kuambia watu nichagueni, chagua, mchague Mungu. Man kana Allahu ma'a faman alayhi, atakayepata Mungu kakosa nini? Ukimpata Mungu umekosa nini? Na ukimpata Mungu umepata kila kitu. Kabla hujataka watu wakuchague, muombe Mungu akuchague. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambiaje? Thumma yudha'u lahu al-qabul fil ardh. Watu hawajui kwa nini wamekuchagua, si wao, ni nani? Lakini ukimsahau ndipo pale utachaguliwa, pengine upite, lakini iwe ni mitihani kwako wewe. Badala iwe ni sababu ya kuingia peponi, iwe ni sababu ya kwenda motoni. Nasallallahu salama wal afia. Na hakuna faida ya uongozi wowote hata wa dini ikiwa mwishowe utakuwa ni moto, na hakuna hasara ya uongozi wowote mwisho hata wa kidunia itakaokuwa mwishowe ni kuingia peponi. Mwenyezi Mungu awabarikie viongozi wetu wa serikali, Mwenyezi Mungu atawahifadhi, na Mwenyezi Mungu wao na viongozi wao, Mwenyezi Mungu awahifadhi na awape wale wayatarajio na zaidi ya wayatarajio. Ndugu yangu shekhe letu, ingawa amesema hakunialika, lakini namwambia mara hii nimekuja hukunialika, mwakani ukinialika si. Amesema yeye, mimi hakunialika nimekuja, mwakani akinialika dawa yake asinialike nitakuja, lakini akinialika si. Sasa mimi na yeye, wassalamu alaikum warahmatullahi.